Kama GSM tuliingia Yanga kupitia contract ya jezi. Nafikiri katika sehemu ambayo hatuna mpinzani kwenye nchi hii ni eneo la mavazi.
Of course, you guys.
Hatuna mpinzani kabisa.
Yeah.
Ni katika kampuni ambayo ina own zaidi ya brand 15 ambazo ni foreign brands Tanzania.
Pamoja na Anta.
Na tulishinda tenda hiyo na klabu ya Young Africans kuihudumia kwenye upande wa jezi, na tumeleta revolution kubwa sana.
Kwa kulikuwa na ushindani katika kuigombania tena.
Ushindani uko. Yes.
Okay.
Walitangaza tenda, baadaye sisi tukaijaza, tukasubmit na tukashinda hiyo tenda. Tulivyokuja sisi ndiyo mabadiliko ya kiwanda cha jezi kilianza nchi hii. Haijawahi kutokea nchi hii watu wakapanga foleni kwa ajili ya kuisubiri jezi. Haikuwahi kutokea.
Yes.
Na sio mpaka sasa hivi hakuna klabu ambayo imeshawahi kumweka mtu foleni akitafuta jezi. Hata leo tunaweza kuona wenzetu pia wanaiga kumtafuta mkandarasi wa kufanya hivyo vitu, lakini pia kumtafuta mtu ambaye anaweza akacompete. Sisi hatuwezi kucompete na mtu kwenye upande wa mavazi kabisa. Lakini upande mwingine ni kwamba quality ya jezi na pricing ni vitu ambavyo vilikuwa vinaendana kabisa na ni mabadiliko makubwa. Yoyote akivaa ile jezi, kuna watu tunawaona mpaka kwenye harusi wanapeana zawadi ya hizo jezi. Lakini ziada ya hapo, tuliona klabu yetu ya Young Africans bado inahitaji mapato. Ukiachilia mbali package ambayo inapatikana kwenye contract ile ambayo tumesign, tuliwapa udhamini wa magodoro ya GSM. Lakini pia sio tu hivyo, tukasema tuiongezee thamani klabu yetu katika maeneo mengine ambayo sisi tunaweka fedha Young Africans kwa ajili ya kuweka tangazo letu.
Yes. Mm-hmm.
Kwa Yanga ananufaika 100% kwa lile tangazo kukaa kwenye jezi ya Young Africans.
Okay.
Kwa wale ni sponsors kabisa GSM4. Na tumefanya hivyo kwenye kuongeza mapato kwenye klabu yetu. Tungeweza kubaki na mkataba wa jezi tungeishia pale.
Yeah. Yeah.
Lakini tuliona hapana, tuwaongezee. Lakini sio tu hivyo, tumesaidia kwenye maeneo mengine kama nilivyokueleza awali hapo kuhusiana na camp 100%. Tumesajili wachezaji, sio kwa maana ya kusajili kusaini, hapana.
Mm-hmm.
Niweke vizuri, unajua watu wetu pia uelewa wao saa nyingine una confusion. Hatumaanishi tukisema tumesajili.
Signing fee.
Hapana, yes. Jukumu letu.
Yani ni mpaka salary, treatment, everything.
Yes, kulipa. Yes, kwanza kumsajili mchezaji, which is nowadays imekuwa very expensive.
Sawa. Of course.
Sio tu local, mpaka wachezaji wa nje tunafanya hivyo, na sisi kazi yetu ni kulipa fedha, sio kusign.
Yeah.
Kuna sehemu labda tuna sign katika mkataba, au mchezaji huyu hata kuwa wa Yanga atakuwa GSM.
Okay.
Mchezaji ni wa Yanga, sisi tunaisaidia klabu yetu kwanza,
Sorry, ina maana uongozi kama Yanga, ina maana mwenyekiti, katibu, kama kuna mtu ambaye anasimamia swala la kumsainisha mchezaji na wanalifanya wao Yanga, nyinyi mnasaidia kuilipa tu ile.
wanalifanya wao wenyewe. Sisi tunalipa pesa ya usajili.
Oh.
Hakuna sehemu ya mkataba ambayo GSM ina sign wa mchezaji. Sisi tuna facilitate malipo ya mchezaji huyo. Lakini pia sio tu hivyo, nikueleze tu just, klabu yetu hapa katikati ilipoteza ile thamani ya watu kuitamani kuichezea. Tumeona hivyo vitu. Kwa hiyo jukumu letu kubwa ilikuwa ni kushawishi pia hawa wachezaji waione thamani kubwa ya kuja kuchezea Young Africans.
Yeah.
Kitu ambacho ni kigumu, nataka nikueleze. I'll give you one example. Mchezaji kama Bakari Mwamnyeto. Tukiangalia msimu uliopita Simba were the top of the Premier League, wamechukua ubingwa wa Tanzania, wamechukua FA Cup, wamechukua ngao, wamequalify kwenda Champions League.
Yes. Yes. Yes.
Umeshaelewa? Na wanahitaji central defender.
Kuna vitu vingi vilikuwa vina yes.
Timu yao inaonekana ina kila kitu. Bakari Mwamnyeto, usajili ambao umemleta Young Africans ni ushawishi ambao sisi tumeufanya kuhakikisha mchezaji huyu anaweza kuacha timu kama hiyo ambayo ilikuwa inaonekana na kila kitu na inamhitaji.
Ina kila kitu, full package. Yes.
Kwa hivyo twende kwenye uhalisia. Tumefanya jitihada kubwa sana kufanya klabu yetu iwe na mvuto kwa wachezaji, kuwavutia wachezaji watoke Vita Club, kuiacha Vita Club kuja kucheza Young Africans. Na wachezaji wa Kongo kwa level yao wanafikiria kutoka Kongo kwenda kucheza either magharibi mwa Afrika, kwenda kaskazini mwa Afrika au kwenda Europe.
Yes.
Leo unamtoa mtu wa Kongo anakuja kucheza Tanzania. Hiyo sisi ilishaondoka miaka hii ya karibuni.
Ni kweli, sio kwamba walikuwa wameshakata tamaa na mafanikio yao ndio maana wamesema warudi kwao.
Hapana, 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 hapana. Watu wote nataka nikueleze, watu wote walishangaa mchezaji kama Tuisila au Mukoko anaondoka Vita Club anakuja kucheza Yanga. Ni ushawishi ambao sisi tumeweza kutengeneza kwa kuijenga thamani ya klabu yetu. Kwa hivyo kazi kubwa imefanyika. Haikuwa rahisi kuwasajili wachezaji kuacha Ya pili anakuwa ni balozi kwamba naweza nikamshawishi mchezaji mwingine kutoka kwenye klabu nyingine akafanya reference kwangu kuona kwamba bana, vipi Yanga wanalipa mishahara? Mchezaji atakwambia tunalipa mishahara kwa wakati. Anaweza kuuliza bana, signing fee inalipwa? Yes, inalipwa kwa wakati. Inatujengea sisi himaya ya uaminifu kwenye industry ya mpira na kwenye jamii ambayo inawazunguka watu wa mpira. Kwa hiko kitu sisi tukilipa zile gharama za wale wachezaji, wale wachezaji wanakuwa ni mabalozi tosha kwa ajili ya kushawishi wachezaji wengine waje kucheza. Kwa hiyo branding hiyo inafanyika in two directions.
Nani
Sisi kama kampuni tunauza bendera zetu, lakini pia kuijengea himaya ya heshima klabu ya Yanga. Kwa hiyo msingi sahihi ni wa kuisaidia Young Africans kufika pale. Watu huenda kama kuna mtu anafikiria kwamba sisi kama GSM tunanufaika na kitu chochote Yanga, sisi tunachokifanya ni kutumia gharama kuiweka hii timu kwenye level ambayo inastahili kuwa on a daily basis.
target ya GSM ni nini?
This is a very good question. Tuna mpango wa muda mfupi na mpango wa muda mrefu. Mpango wa muda mfupi kwanza kutengeneza stability kwenye timu. Hiyo ni mpango wa muda mfupi. Lakini mpango wa muda mrefu ni kuitegemea transformation, which is the biggest project ya Young Africans, kuelekea kwenye mabadiliko ya mfumo. Mabadiliko haya yatatutengenezea stable management, mabadiliko haya yataweza kufungua milango ya investors, mabadiliko haya yatafungua kiwango kikubwa sana cha fan engagement, ushirika wa wanachama kwenye timu yao. Leo hii mimi na wewe tunajua Yanga inapendwa na watu nchi nzima. Leo timu imekwenda Mbeya, ukifika kule utaona itakavyopokelewa. Itatoka pale itakwenda Sumbawanga, barabara nzima watu watakuwa wamejipanga kuipokea timu. Lakini nikuulize swali, hawa watu wote hawa ambao wanaishabikia timu, are they adding financial value? Wana contribute kitu chochote kwenye fedha kwenye timu yao?
Ile consider ipo na
Kitu ambacho hakisaidii timu kwenye upande wa mahitaji yake ya kubeba gharama zao za kila siku. Fan engagement sasa, ambayo ni sehemu ya mabadiliko haya ya mfumo, inakwenda kufungua milango ya wanachama na mashabiki ku add financial value, kuchangia kiuchumi kwenye klabu yao. Hicho ndio kinachokwenda kutokea. Kwa hivyo ukiwa na wanachama ambao wanalipa ada zao, tunaenda kufungua mlango wa mashabiki pia. Hilo ni group jingine la watu ambao hawahitaji kuwa wanachama. Wao wanataka tu kuwa mashabiki, waone timu yao inafanya vizuri. Ukiweza pia kufungua mlango huo, tunakuwa tuna milango ya mwanachama na mshabiki ambaye analipa ada zake. Zile ada zitakwenda kuibeba hii club kwa kiwango kikubwa sana. Nitakupa mfano. Kwa mfano, Young Africans sasa hivi na wanachama ambao wanatakiwa walipe shilingi 1000 kwa mwaka, kwa mwezi. Kwa hiyo kwa mwaka ni 12,000. 12,000 ukipata wanachama milioni 1 nchi nzima, we are talking of 12 billion.
12 billion.
12 billion.
12 billion
Yes. 12 billion inaendesha timu yako milioni 1.
Umesema wanachama milioni 1 elfu moja, okay.
Unazungumzia ambayo inaweza kuendesha club kwa miaka 2 bila kumuuliza mdhamini hata shilingi.
12 billion per year kabisa.
Kwa hivyo utaona kwamba klabu yetu haijaweza kutumia potential ya wanachama wake kuifanya klabu iendelee. Kwa hiyo ukiweza kufungua hii milango, wanachama wakaweza kucontribute shilingi 1000 kwa mwezi, ambayo ni 12,000 kwa mwaka, una uwezo wa kukusanya pesa nyingi ambazo pesa hizo zitakuja kuibeba klabu yake kwenye gharama za uendeshaji, kwenye kusajili wachezaji, kwenye kujenga viwanja.